Njoo ili uendelee na ratiba. Asanteni sana.
Asante, asante sana kiongozi wetu wa Senate, Mheshimiwa Senator. Yangu ni machache. Nataka kutoa rambirambi yangu kwanza kwa familia ya rafiki yangu George na Mama Karen. Mimi George alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana kila siku kwa sababu ya anafanya kazi na kiongozi wetu Baba Raila Amolo Odinga. Mimi nimetoka naye mbali. Wakati nilikuwa nimeingia siasa nikiwa meya ndio nimejuana na yeye. Nimetembelea kwake nyumbani, tumepikiwa chakula na Mama Karen, tumekula kwake. Alikuwa mtu ambaye rafiki yangu sana na mtu ambaye namtambua kwa ukarimu sana. Ya pili, Mheshimiwa wakubwa wenzangu, baba na president, ni ya kwamba George alikuwa ametusaidia sisi wenyewe akiwa kwa baba kisiasa. Unajua Mheshimiwa Rais, kwa siasa kuna thermometers ya kupima naye joto. Thermometer ya Kenyan politics vile unajua ni baba. Yeye ndio anaweka chini, yeye ndio anaweka juu. Yeye ndio anapima temperature ya siasa ya Kenya. Mheshimiwa Rais, na ile thermometer tulikuwa tunatumia karibu na baba ilikuwa George. Unapigia George unauliza yeye, naweza ongea na baba saa hii? Unaona mood iko namna gani? Hali akisema George ngoja kwanza, unangoja. Sasa tumepoteza thermometer kubwa sana katika area ya baba. I will personally miss his charming voice akinipigia simu nikiwa bunge, ananiambia mheshimiwa, mzee anakutafuta. He used to tell me like that, then I tried looking for Baba after that. But having said, Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza baba, mimi kama kiongozi huko National Assembly nimesikia vile umeongea Mombasa, tena nimesikia vile umeongea jana hapa Siaya kwa mambo ambaye najua unaipenda sana ya devolution. Sisi kama watu wa National Assembly sasa tunaitisha ceasefire. Sisi tunataka kuacha sasa vita. Tumesikia vile umetoa amri kali, tuta